Taarifa kutoka maeneo mbalimbali ya taifa hili la Kenya. Mimi naitwa Suleiman Yeri, na tuanze na taarifa ambayo ni ya manusura wa mkasa uliotokea katika harusi hapo jana sehemu ya Ruiru, kaunti ya Kiambu. Wamehadithia walichoshuhudia kwenye mkasa wa kuporomoka kwa tenki la maji lililowaua watu sita. Msimamizi wa harusi hiyo baina ya Charles Moria na Susan Wanjira kwa jina la Dan Mwaura aliwaarifu wanahabari kuwa wanawake waliokuja kumchukua mwari walikuja na mbwembwe na sherehe ya aina yake, ndiposa tanki hilo likaporomoka. Aliendelea kusema kuwa biharusi aliponea kifo pale aliporejea chumbani wakati wa mkasa huo uliopelekea watu kutumbukia kwenye shimo la futi 15. Waliokuwemo shimoni walipapia kuokoa maisha yao, hali iliyozua mkanyagano na wakati mwingine wakijaribu kuwaokoa.
Wakati tulitoka tukafika mahala pale, tulipata kisanga ambao hatukuwa tumetarajia. Wakati tulikuwa tunaimba kwa sababu ya bibi harusi, tulikuwa tunasifu mahali hatukujua ya kwamba kuna shimo, na baadaye ile shimo iliweza kupasuka kwa sababu watu walikuwa wengi sana, na tukaweza kuzama ndani ya hiyo shimo na tukajipata ndani ya shimo tukiwa watu wengi sana.
Nikajikuta nikichukua video, but hiyo video haikumalizia vizuri, ni kwa sababu vile tulienda kutoa bibi harusi, tulipata ajali kwa sababu uzito wa pale kulikuwa kumewekwa kafuro kidogo, ilizama na tukajikuta tuko kwa shimo ndani na tukataabika sana kutoka kwa hiyo shimo, lakini tunashukuru Mungu ni kwa sababu alitubakishia uhai.
We will have known how many people will need to be given a proper send-off, because this was not the intentions of the family. They were just coming for a wedding. They knew they would come and celebrate and then go back home. Unfortunately, the tragedy happened, and so we have nothing to say, but only
Na uchunguzi kuhusu mauaji.